Kwa nini binadamu, binadamu unaniua bila hatia? Kwa nini binadamu unaniua bila hatia? Kwa nini binadamu, binadamu unaniua bila hatia? Kwa nini binadamu unaniua bila hatia? Kwa nini binadamu, binadamu? Hii soda ndo chanzo. Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Nimeshakamilisha kafara yangu.
Napenda wanachama wa design yako. Kwa kuwa umemuwahi mume wako kutoa kafara, kafara yake imeshindikana. Sasa basi, huu mzigo niachie mimi. Sasa hivi upo salama, unaweza ukaondoka kwa amani. Mimi ndo mzee Gabu, kauli yangu siku zote ni amri.
Mke wangu, umeniita huku, kuna shida gani tena?
Kuna kitu nataka nikuulize mume wangu.
Kitu gani hicho?
Kuna mdada huwaga anakuja hapa mara kadhaa. Huwa anadai kwamba alikuwaga mke wako na ulishaachanaga naye. Ila kinachonishangaza anadai mali. Sasa ni mali zipi hizo?
Ah, kumbe ni zile mali anazodai zile, ni zile nilizomwachia, mashamba, nyumba, lakini mali ambazo ninazo sasa hivi ni za mimi na wewe. Shida iko wapi sasa mke wangu? Wasiwasi wa nini?
Hapo umenitoa kwenye wasiwasi mume wangu, maana nilikuwa na wasiwasi.
Ah, ondoa wasiwasi. Shida nini mama?
Mke wangu, kuna vitu ndani msivielewi, vina ukakasi kidogo mke wangu.
Vitu gani? Vitu gani hivyo sema?
Nimekwambia hiki kitu nitakwambia siku nyingine. Kwanza hiki kikao umekita wewe, nimekita mimi.
Sasa si useme, sio unakaa hapo unajiuma uma tu.
Alafu wewe
Shoga yangu, nilikuwa naomba uniombee msamaha kwa mume wako, maana kuna hasara tumesababisha ofisini ya milioni 15.
Haina shida shoga yangu, nitakaa naye chini, nitaongea naye. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Nimewaita hapa kuna kitu nimekisikia. Mume wangu anataka kunitoa kafara. Naomba unisaidie.
Sawa, nimekuelewa. Hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Umekubali kuolewa na mwanaume katili, muuaji, ana matukio ya ajabu sijawahi ona.
Ndugu yangu Kidela, ile kafara inabidi nimtoe mke wangu imebatilishwa, na wakuu wanasema kwamba nitoe kafara. Sielewi nifanye nini.
Ah! Ndugu yangu, afadhali mimi kipindi kile nataka kumtoa mke wangu kafara, ulinicheka ukanizalau. Ona sasa hivi na wewe amekukuta. Sikia ndugu yangu, mimi hapo sina cha kukusaidia, inabidi upambane wewe mwenyewe. Alafu wewe si uliniambia mimi nikomae, nashangaa unakuja kuomba ushauri kwangu, na wakati wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuingia kule kwenye chimboni kule. Haya, mimi naenda. Siku mwema.
Kwa nini binadamu, binadamu?
Hivi mara mwisho nilikwambia nini? Si nilikwambia sitaki mazoea na wewe na usinifuatilie. Mbona mpaka sasa hivi ni bado unaendelea na hiyo kazi yako?
Ni kweli unikataza nisionane na wewe, lakini tatizo ni mazoea. Nimekuzoea mpenzi wangu. Kweli unanikataa kwa sababu ya umaskini wangu?
Ndiyo.
Ulisema utanirudia.
Sasa sikia, siku yoyote ikitokea ukanisimamisha mahali popote, kitu nitachokufanya utaamini kwenye maisha yako.
Hii mishikaki mnayoiona hapa ni nyama ya kafara ulioitoa, inatakiwa tule Ili tuvunje kafara. Inatakiwa ule ili kuzuia kafara yako, maana mmeo angekutoa kafara tusingekuona duniani hapa. Kula, inatakiwa ufurahie, kafara yako imevunjwa. Nyama balaa. Yaani wewe nitakuongezea cheo. Mbona mfurahii? Wewe unaionaje? Tamu eh? Hiyo ni nyama ya tako.
Shemeji, kwani mimi na kasoro gani? Mbona shoga yako simuelewi?
Yeye kasema hivi kwenye stori zetu tunavyoongeaga, anasema hivi hakupendi, hakutaki kwa sababu hauna hela. Na sasa hivi ana shida na 50,000. Kama utampatia hiyo, atarudisha upendo wake nyuma. Sasa shemeji, ngoja mimi nikuache, maanake niache mboga jikoni.
Sasa hamna shida. Udemu ana shida na hela, alafu muuni mimi mwenyewe sina hela. Oa, liwalo na liwe, mimi leo lazima nipite na yoyote. Oa, tachimbika leo. Kudalada deki, yaani yote hapa atakayepita naye, ni mwendo wa kubaruza tu. Tulia.
Hebu niachie bwana, unajua unaniumiza.
Tulia wewe.
Shida nini wewe?
Tulia.
Kumbe ni wewe. Ndio kazi yako hiyo kumbe. Yaani sikujua. Yaani wewe ninaweza hata kukufunga. Sasa kuanzia leo ukiniona mahali popote kule, nione kama kituo cha polisi, maana ukinisogelea naweza nikakufunga.
Meli. Meli. Meli.
Mke wangu,
Be mume wangu.
kuna kitu nataka nikwambie, ila nashindwa kukwambia.
Kitu gani hicho?
Unajua sasa hivi naona kabisa mwisho wako ni huu hapa tu.
Mwisho wangu?
Hapana, hapana.
Niambie mume wangu, maana siku hizi sikuelewielewi.
Unielewe kivipi?
Unaongea vitu vya ajabu ajabu afu tena uvimalizie.
Mbona mimi niko sawa tu, hamna, wala usijali, niko sawa.
Ndio nielekeze mume wangu, kama kuna shida naomba niambie.
Sister, mbona nimekuja nyumbani kwako sijakukuta?
Nilikuwa kwa shoga yangu.
Mbona kama upo sawa?
Nipo sawa tu, ila kuna mambo yametokea ofisini kwetu ndio maana naona kama sipo sawa.
Pole.
Asante.
Ila nilikuwa na shida, sema tutaongea kesho asubuhi.
Sawa.
Ah, poa.
Mkuu, umeniita ghafla, kuna shida gani?
Ungesubutu kumwambia mke wako chochote, ungekufa hapo hapo.
Kibela ameamua kutafuta utajiri kwa njia ya kishirikina, kwa sababu ya mateso ya dunia, kwa sababu ya mkewe alichomfanyia.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Huyu ana shida gani? Mbona kalala chooni? Mume wangu.
Mwanangu, jana si nimeabananga mwanangu.
Nini tena?
Ah, mwanangu wewe acha tu. Ule demu nilikuwa namfuatilia si unamkumbuka?
Eh, namkumbuka yule wa bondeni pale.
Yeah. Mwanangu jana katika pita pita zangu nikakutana na rafiki yake mwanangu. Akanielekeza kwamba yule demu ana shida na nini? Ana shida na hela. Afu kiangalia mimi mwenyewe muuni mwanangu, pechi ya lolo mwanangu, sina chochote kitu umeona? Da, nikakaa. Nikasema mwanangu, yani leo liwalo na liwe. Yoyote nitakayekutana naye halali yangu. Umeona? Kaingia zangu mitaa bondeni kule. Nikaenda zangu kajificha kwenye kimgomba. Sasa mwanangu nimekaa hapa nikaanza kusikia mchakacho, mtu kama anakuja. Umeona? Kampiga kabale mwanangu. Kaanza kusikia sauti mwanangu. Ah, nikasema hii sauti si ya demu mwenyewe mwanangu. Kumulika taa mwanangu ni yeye mwenyewe.
Da! Mwanangu, mbona dharau sasa umezingua mwanangu? Yaani hapo umezingua kishenzi. Kwa akasemaje sasa demu mwenyewe?
Mwanangu yule demu da. Alichoniambia mimi kwamba hataki kuniona na nisirudie tena kumtafuta. Umeona? Na anajua kwamba mimi ile ndo kazi yangu ya kukaba watu. Kwa mwanangu yani mimi hapa hata sielewi.
Mwanangu wewe boya sana mwanangu kumbe. Wewe boya. Alafu umezingua kishenzi rafiki yangu. Yaani wewe boya. Kuhusu masuala ya mapenzi tuulize sisi. Tuulize sisi makontawa tumepita sana huko. Mdogo wangu kumbe wewe bado akili bado. Sasa sikia.
Ndio.
Tusizungushe sana. Kesho asubuhi na mapema njoo pale magetoni pale na daftari na peni nikuandikie mistari. Si unanielewa?
Yeah.
Nikuandikie mistari mdogo wangu. Nikwambie mara ngapi kama nakupenda Keti? Eh? Mimi nakupenda Keti. Eh? Mimi nakupenda. Na sio kama nakupenda juu juu nataka nikuchezee, hapana. Mimi nakupenda kutoka moyoni. Eh? Unataka mpaka nifanye nini ili ujue kama nakupenda kutoka moyoni Keti? Eh? Mimi nipo lazi kukabidhi kila kitu. Eh? Keti. Usinifanyie hivyo Keti. Eh? Unataka nifanyeje ili ujue kama nakupenda kwa dhati? Eh? Keti, mimi nipo lazi ule mshahara wangu unaolipwa wote wa mwisho wa mwezi nikupe wewe. Eh? Imradi tu uwe na mimi. Nataka mpaka nikupigie magoti Keti. Eh? Nakupenda mwenzio. Keti. Bado jana tu upendo wa dhati kutoka kwangu. Keti. Nini sasa ona mpaka nimekupigia na magoti.
Hivi wewe unajua kuwa mimi ni mke wa mtu? Eh? Nikwambie mara ngapi mimi ni mke wa mtu? Alafu tena siku nyingine ukiniona usinisimamishie haya. Sawa eh?
Keti. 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 Keti.
Kwa nini mpenzi, kwa nini unaniangamiza bila hatia yoyote? Na kinywaji hiki.